Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango, tu katika Dominika ya 25 ya mwaka C wa Kanisa. Tena katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 13. Katika Dominika hii ya 25 tuna mambo matatu ya kujifunza katika masomo yote matatu. Tuna mambo matatu ya kujifunza siku ya leo. Jambo la kwanza ni udhuru wa maskini. Jambo la pili ni maombi kwa viongozi, na jambo la tatu ni uwajibikaji wa mali. Tukizungumza swala la kwanza katika somo la kwanza, udhuru wa maskini na uovu wa kifedha. Nabii Amos anasitisha macho watu wanaodhalilisha maskini, wakipunguza uzito wa kipimo na kushindana kwa ajili ya faida ya kibinafsi, jambo linalosababisha maafa ya kiroho na kijamii. Zaburi ya 113 inaashiria kwamba Bwana humfufua maskini kutoka kwa udongo na kuwapa nafasi ya kulala na wajasiriamali. Jambo la pili ni maombi kwa viongozi na utulivu wa jamii. Timotheo anahimiza waumini kuomba, kusali na kuombea viongozi wote ili kuwepo amani na utulivu katika jamii. Na mambo haya yanawezekana, tunapewa majibu katika uwajibikaji wa mali na huduma kwa mali. Yesu anafundisha juu ya mtawala hodari aliyekuwa karani, ambaye ingawa amekosea, anapanga mikakati ya kuhifadhi usalama wa maisha yake kwa kuwasaidia madeni wa bwana wake. Na hii inaonyesha umuhimu wa kuwa mwerevu katika matumizi ya mali. Katika kifungu hiki cha mwisho, Yesu anasisitiza kuwa mtu anapofanya kazi kwa uaminifu katika vitu vidogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na kwamba hauwezi kumtumikia Mungu na utajiri kwa wakati mmoja. Ndio maana tunaalikwa siku ya leo, tunapaswa kutetea na kuinua maskini dhidi ya udhalilishaji wa kifedha, kuombea viongozi wetu ili kuleta amani na utulivu. Ili kuweza kuwa na amani na utulivu katika maisha yetu, tunahitaji uaminifu wa hali. Ndio maana tunaalikwa tuwe makarani wema, kuwa waaminifu na makini katika matumizi na mali, tukikumbuka kwamba mali ya kidunia haipaswi kutushinda juu ya kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu kwa kutenda haki kwa wengine, tuwe watoaji wa haki kwa wengine, tuwatumikie wengine. Ndio maana tunaalikwa baba, mama, mtoto, kijana, tuwe makarani.